Karibu sana msikilizaji, siku ya leo naenda kukupitisha katika uzalishaji au utengenezaji wa sabuni ya maji nzito kabisa, multipurpose liquid soap. Hatua ya kwanza, namimina chumvi nzuri kabisa kwenye jaba ambalo halina chochote, na siku zote nimekuwa nikisema kwamba chumvi nzuri ambayo inafaa katika uzalishaji wa sabuni hii ya maji ni chumvi ya mawe. Msikilizaji, hii hapa ni zaidi ya ajira. Sabuni hii hutumika katika kufulia, kudekia, hata kuoshea vyombo pia. Kwa hiyo karibu sana siku ya leo, ambatana nami mwanzo mpaka mwisho. Naitwa Mwalimu Almasi kutoka Lodness Enterprises. Karibu sana. Baada ya hapo unachukua Siles au Texapon, unaunganisha pamoja na ule mkorogo ambao umetanguliza wa chumvi. Hii hapa ni Siles ambayo tunaifungua hapa na tunamimina tayari katika jaba. Tunakoroga Siles pamoja na chumvi peke yake. Msikilizaji, tuna madarasa WhatsApp ukitaka kujifunza zaidi kuhusiana na vipimo, uzalishaji, ufungashaji. Lakini pia tumekuandalia kitabu cha Miliki Kiwanda Chako ambacho tutakutumia kwa njia ya PDF, kwa njia ya WhatsApp. Lakini pia tuna hard copy kwa kwamba unataka kusoma kwa hard copy physical. So tutakutumia kwa njia ya basi kwa uaminifu mkubwa popote pale ulipo. Utakachotakiwa kukifanya, utatutumia message WhatsApp kwamba mwalimu nahitaji utaratibu, mwalimu nahitaji kitabu, then tutakuhudumia kwa wepesi zaidi. Baada ya kuunganisha chumvi na Siles, msikilizaji, hatua ambayo inafuata katika ujasiriamali ni kukoroga sabuni yako. Unaanza ukorogaji na ukorogaji ni kuelekea upande mmoja. Baada ya kuona kwamba chumvi pamoja na Siles vimeshikamana vizuri, hatua ambayo itafuata utaanza kumimina maji. Na maji hauweki kwa pamoja. Maji unaweka jagi moja angalau kila baada ya dakika moja. Unaweka jagi moja kila baada ya dakika moja unaongeza jagi moja. Hii ni fursa msikilizaji, yawezekana hauna ajira lakini unaweza ukafanya ujasiriamali ikawa ajira kwako. Au unaweza ukawa una ajira lakini ujasiriamali huu unaweza ukafanya kama ni kitu ambacho kinakupatia kipato cha ziada au ya matumizi ya nyumbani unaweza ukatumia. Baada ya hapo sasa tunaweka perfume, na perfume ambayo tuna apply ni Bolgam. Hii smell ni nzuri zaidi, inanukia vizuri kwenye sabuni. Lakini pia kuna zingine kama lavender, kama strawberry, kama kuna yomo pia, kuna orange, kuna pine. Zote ni perfume ambazo unaweza ukaapply kwenye sabuni yako. Zaidi utaangalia wateja wako wanapendelea ipi, au kama wewe utaamua kutumia yeyote kati ya hizo ambazo nimekutajia ni nzuri, unapofika kwa wateja unawaconvince kulingana na ile perfume ambayo iko pale. Baada ya kuapply hivyo vitu, hatua ambayo inafuata, tunachukua maji mengine kwenye ndoo kiasi tu, alafu tunamimina soda ash light. Hiyo soda ash light pia inatumika hata katika kuzalisha sabuni za unga. Kwenye sabuni ya unga pia nitaachia hilo darasa, tutaona sodium metasilicate, tutaona optical brighter, tutaona nansa ya, na malighafi zingine ambazo zinahusika kule. Kwa tunaendelea hapa, tumemimina soda ash. Baada ya soda ash tumemimina sulfonic acid ambayo inatumika katika kuondoa uchafu, kutakatisha, lakini hauruhusiwi kuzidisha. Ukizidisha pia inapausha nguo. Kwa karibuni sana kwenye ujasiriamali tuweze kujifunza pamoja. Baada ya hapo tunaunganisha ule mkorogo wenye soda ash, soda ash light pamoja na sulfonic acid, tunaunganisha kwenye ule mkorogo mkubwa kwenye jaba ambao tayari ulikuwa una slesi, una chumvi, una maji, una perfume, una citric acid pia tumeweka hapo. Yes, tunaendelea na ukorogaji na sabuni yako imeanza kupatikana kama hivi inavyoonekana. Imeanza kupendeza kabisa hapo. Na zoezi la kuendelea na maji liko pale pale kwa sababu haya maji yana kipimo. Kwa haya maji tumeshapima mwanzo kabla ya kuanza uzalishaji. Kwa hapa tunapozalisha tunahakikisha kwamba haya maji ambayo yako hapa lazima yaishe. Lazima yaishe kabisa ndio tujue kwamba zoezi letu limekamilika. Kwa hiyo na wewe ambao unataka kujifunza, karibu, unaweza ukatumia njia ya kitabu au unaweza ukaingia katika madarasa yetu ili uweze kunufaika na elimu hii ya ujasiriamali. Na wewe ukajiajiri, ukawa unazalisha bidhaa zako katika ubora mzuri, unafungasha, unapeleka sokoni. Yes, tumechukua maji mengine tena hapa msikilizaji, na hapa tunaweka alkatu. Alkatu ni tunaweka kwa ajili ya kuongeza uzito, kuboost uzito wa sabuni. Kumbuka kwamba kuna mambo matatu msikilizaji ambayo huwa wateja wanapenda sana kwenye sabuni yako ya maji. Jambo la kwanza ni uzito. Ukimuuzia mteja anaanza kuishake, kuitikisa ile sabuni yako, kuiangalia. Pale anaangalia uzito. Cha pili anaangalia manukato, utashangaa amefungua, amenusa. Lakini cha tatu ambacho anaenda kukutana nacho nyumbani ni povu, yani ufanisi wa sabuni yako. So kwa hiyo ndio hayo mambo ambayo ni muhimu sana. Kwa wale ambao wako madarasani kwetu wanafahamu hayo yote na tunajifunza kila siku. Baada ya hapo msikilizaji, tumechanganya, tumeweka alkatu, yale maji ya alkatu katika ule mkorogo mkubwa, na tunaendelea na zoezi letu. Karibu sana kujifunza zaidi.